Kina dada, kina kaka, wadogo zangu, wakubwa zangu, mama zangu, baba zangu. Leo niko hapa kwa somo lingine zuri sana. Na leo tunaenda kujifunza kutoa nuksi tukitumia mafuta ya mzeituni na chumvi ya mawe. Kama mnavyoona hapo mbele yenu, nimeweka chumvi yangu ya mawe hapa kwa wale ambao hawaijui. Hii ndio chumvi ya mawe hii hapa sasa. Na hapa niko na mafuta yangu ya mzeituni ambao mengine nilikuwa nimeyachanganya tayari na mafuta yangu ya mzeituni. Haya ndio mafuta yangu ya mzeituni. Kwa wale ambao hawajui mafuta ya mzeituni kwa kizungu inaitwa olive oil. Ndio haya hapa. Nilikuwa nimeweka chumvi yangu ya mawe tayari chini, ndio chumvi yangu ya mawe na mafuta yangu ya mzeituni. Sasa leo tunaenda kuongelea kuhusu kujitoa nuksi tukitumia mafuta ya mzeituni. Kitu tunachotakiwa kufanya ni kuwa tutachukua mafuta yetu ya mzeituni haya, na unatakiwa uchukue dishi lako utaenda kuogea, unaweka chumvi yako ya mawe, unapima kipimo tu cha mkono wako nusu, unaweka ndani. Alafu unachukua mafuta yako ya mzeituni, tuseme hichi kifuniko unaweza chukua kama vifuniko viwili ama vitatu vile utakavyopenda, alafu unaweka ndani, alafu unaweka maji yako, unachanganya. Na kabla hujaoga inatakiwa wakati unapochanganya kwanza unuize. Unuize, unasema kwa mfano mimi Zainabu, nataka mambo yangu yafunguke, nataka njia zangu zifunguke, nataka nyota yangu iinuke, kila ninapotembea nionekane, kila ninaloomba nisikizwe. Unuize kwanza kabla hujaoga. Sasa utanuiza kwanza, na ukishanuiza alafu unaoga. Najua wengine watauliza kama mtu unatakiwa kwanza kuoga na sabuni, uoge na sabuni. Hapana, hutaki kuoga na sabuni. Kama unataka kuoga kawaida ni uoge kawaida kwanza, uoge na sabuni yako, ukishamaliza sasa alafu ndio utumie hii maji kama sasa ya kumalizia. Unachukua maji yako kwanza vile nilivyoeleza, unanuiza, unaongea mambo yako, alafu unaoga. Na ingekuwa nafuu kama utaweza kutumia hii nanio kwa kiasi cha siku 7. Kila siku ukioga, ukinuiza, ukioga, ukinuiza, na inshallah utaona mambo yako yakifunguka. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna swali lolote, jamani, naomba mniulize. Kama mtaka pia kufafanuliwa zaidi, niko hapa kwa ajili yenu na nitaweza kuwajibu. Sasa ni hayo tu jamani, jioni njema, shukran, asanteni.